Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, la yakhfa alayhi taslimu man inqada wa sallama li amrihi, halijifichi jambo lolote kwa Allah kama kujisalimisha kwa yule mtu ambaye katekeleza la wajibu alilowajibishiwa na akakubali kwenye hilo, kwenye maamuzi ya Allah. Yote haya anayajua, huyu kafata utaratibu, kaniheshimu, kanitii. Wala karahatun man karihahu, wala halijifichi jambo la chuki la yule aliyechukia. Aliyeridhia Allah anamjua na aliyechukia Allah anamjua kwenye mtihani aliyompa. Nampa mtihani wangu mja wangu huyu, nimtizame uvumilivu wake. Kwa hiyo aliyeridhika na ule mtihani akafanya vizuri, Allah anamjua, na aliyechukia kwenye ule mtihani akafanya vibaya, pia Allah anamjua. Walam yarda biqadaihi, mtu ambaye akawa hajaridhika na maamuzi ya Allah, Allah anamjua. Qurtubi anasema hivyo, la yakhfa alaihi, hakijifichi kwa Allah chochote. Taslimu man inqada wa sallama li amrihi, kama kule kujisalimisha kwa kukubali na kutii kwa mtu aliyekubali mtihani uliomfika na kwamba hili jambo limetokana na Allah, Allah anamjua mja kama huyo. Wala karahata man karihahu, wala haijifichi karaha ya mtu aliyechukia, kapewa mtihani kachukia, Allah pia anamjua huyu mja wangu kachukia, ananishtaki kwa viumbe wangu, ananilaumu, ananitukana, anafanya hivi. Walam yarda biqadaihi, tena pamoja na kuchukia mtihani aliyopewa hajaridhika. Allah anamjua mja wake ambaye kapewa mtihani alafu hakuridhika na alichofanyiwa. Sasa wewe huko umefanyiwa kitu na aliyekufanyia ana power juu yako, halafu hujaridhika. Sasa kama hujaridhika utamfanya nini? Unapata hasira zake. Wewe ukikasirika na yeye anakukasirikia tu. Pia kuna hadithi al-Qudsi vile vile Mtume amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla, amesema Allah mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi siku zote nimejiweka mbele ya dhana ya mja wangu kwangu. Waja wangu nimewaacha huru, nimewapa khiari na wafanyia mitihani. Mimi ninaendana na zile dhana zao kwangu, nimejiweka vile watakavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na mja wangu yoyote pale anaponikumbuka. Allah anasema tuko wengi, lakini kwenye nafsi yako ikawa umejiunganisha naye, unamuwaza na yeye anakuwaza vile vile. Kuna amri yake ukaipokea ukaitekeleza, anakufahamu kwamba wewe ni nani na unafanya nini. Lakini kuna amri yake umeigomea, hukupenda na unaitukana, anakufahamu vile vile. Yeye anaangalia wewe moyoni mwako nini kinachojiri, umemwekaje Mola wako hapo moyoni kwako. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu, naangalia anavyonitreat, anavyonipeleka. Wa ana maahu, na mimi niko pamoja naye mja wangu, idha dhakarani, pale anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka kwenye nafsi yake kimoyomoyo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamkumbuka kimoyomoyo hivyo hivyo. Wa idha dhakarani fi malain, akinitaja mbele ya watukufu wa duniani, dhakartuhu fi malain khairan minhu, mimi ninamtaja kwenye vikao vya watukufu bora kuliko hao wa duniani. Hata kwenye ulimwengu wa mbinguni wako viumbe wake ambao wana hadhi, kawatukuza. Kwa hiyo wewe ukilitangaza jina la Allah na ukubwa wake na utukufu wake mbele ya watukufu wa duniani, Allah na yeye anakutaja wewe mbele ya watukufu wa mbinguni. Wala in atani yamshi, na wallahi mja wangu akinijia kwa mwendo wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia. Wewe ukitembea ninamtafuta Mola wangu, natafuta radhi yake, Basi yeye bidii yake kukufuata wewe ni kubwa kuliko wewe juhudi yako ya kumfuata yeye. Hiyo ndo aya inasema kwa ufupi, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, haumsibu yoyote msiba ila kwa idhni ya Allah. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na yoyote anayemwamini Allah basi Allah huwa anauongoza moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua hapa duniani. Wa atiu llaha wa atiu rasula, na enyi watu mtiini Allah na mumtii mtume. Yani atiu amra Allahi, tekelezeni maagizo ya Allah, wa amra rasulihi, na maagizo ya mtume wake. Fi kulli ma sharaa lakum, kwenye kila alichokupangieni, min alawamiri wan nawahi, katika maagizo yake na makatazo yake. Likija amrisho lake, ikija amri yake, mnatakiwa mtekeleze, mjue hii ni amri ya Mola wetu, mtekeleze. Au mtume wake kaagiza jambo, mjue hili ni agizo la mtume wa Mola wetu, mnatakiwa mtekeleze. Au makatazo, kakataza Allah, kakataza mtume, mnatakiwa mkome na mjizuilie. Wakurira al-amru litaakidi walibayani anna ta'ata rasuli wajibatun ka ta'ati llahi ta'ala. Limekaririwa hili suala atiu llaha wa atiu rasula, kama kwenye sura ya 4. Wa atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume. Hapa taa imekaririwa kwa Allah na kwa mtume. Kukariri huko sio kwa bahati mbaya au kuchafua lugha. Anasema Shekhe, kurira al-amru, hii amri ya taa imekaririwa, imerudiwa, litaakidi, kwa ajili ya kutilia mkazo, walibayani anna taata rasuli, na maana yake tunabainishiwa sisi taa ya kumtii mtume wajibatun, ni wajibu, ni lazima, kataati llahi, kama ilivyo taa ya Allah. Agizo lolote likitoka kwa Allah, nyinyi hamna namna, ni kutekeleza tu. Na agizo lolote likitoka kwa mtume lina uzito ule ule kama kwa Allah, kwa sababu huyu anaitwa mtume kwa sababu katumwa. Anayoagiza sio akili yake, sio rai yake. Waamrishe hivi, wakataze hivi, napenda hivi, sipendi hivi. Katumwa afikishe ujumbe huo. Sasa ukimkomalia, ukimkatalia, unamkatalia yule aliyemtuma. Kwa hiyo taa kwa mtume ni wajibu kama ilivyo kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaitum, kama mtakataa. Atawali ni kukiweka kitu nyuma ya mgongo, kukidharau, ukakiona hakina maana. Hivi ndo mnavyotakiwa muishi. Na mtume mwenyewe alikuwa anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu, kitu chochote mimi nikikukatazeni acheni, maana ndo nimetumwa niwakataze. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kiendeni katika utekelezaji wake kadiri muwezavyo. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu walioishi kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, walikuwa ni wadadisi sana, wanayafanyia mambo utafiti, matokeo ya tafiti zao ndo wanayachukua ndo jawabu sahihi. Kwa hiyo wakifata rai zao wanatofautiana na maagizo waliopewa na mitume wao. Sasa mimi nikikukatazeni jambo acheni, nikikuamrisheni jambo tekelezeni. Mkifanya tofauti yatakufikeni yaliyowafika wenzenu kabla yenu. Kwa hiyo taa kwa mtume ni lazima. Fa in tawallaitum, mukikataa sasa, limekuja agizo kwa mtume mkasema huyu mtu kama mimi bwana, kama yeye anajifanya ana akili na mimi nina akili kuliko yeye, tena mimi nimesoma yeye hakusoma, hivi na hivi na hivi. Mkikataa maagizo ya mtume, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, eleweni jukumu pekee la mtume wetu ni kufikisha tu tulichomtuma, na sisi tuna monitor huku, Tumemtuma hichi kafikisha, lakini kimepokelewa negatively. Hasara itakuwa ni yenu wenyewe. Fa in tawallaitum, mkikataa kumtii mtume, fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Eleweni jukumu la huyu mtume wetu ni kufikisha tu kwa wazi kama tulivyomtuma. Akishafikisha kazi yake imekwisha. Sisi tunadili na nyinyi, mmepokeaje mlichofikishiwa? Yani fa in a'radtum, kama mtapanyongo, mtageuka, mtakataa, an ijabati rasuli, kumuitikia mtume kwenye alichokuelekezeni. Fa in a'radtum, kama mtakataa, an ijabati rasuli, kumuitikia mtume, fima da'akum ilaihi, kwenye alichokulinganieni, min alhidaya, katika muongozo tuliompa, wal imani, katika imani tuliolazimisha muamini. Mkikataa, falaisa alaihi dararun, yeye mtume wenu hatodhurika na chochote kwa kukataa kwenu, kwa sababu hatutomwadhibu, hatutomhoji kwa nini hawakuelewa wengine. Kama ni hoja, kwa nini hukufikisha tulichokutuma? Hili ndo anaulizwa, lakini kafikisha, nyinyi mmekataa. Hili halimdhuru yeye chochote, hana madhara yote kwa kugoma kwenu kumsikiliza. Innama dararu dhalika alaikum, dhara ya kuto kumsikiliza inarudi kwenu wenyewe. Alikataza mtume wenu jambo fulani, nyie mmelipenda, mmefanya, madhara yanarudi kwenu wenyewe. Yeye akiulizwa, si tulikwambia uwakataze jambo fulani? Uthibitisho wa kwamba alikataza upo, keshatoka hatiani. Hasa nyinyi kwa nini mmefanya? Nyinyi hamkukatazwa jambo hili? Jawabu mtaipata wapi? Mtaipata tu kwa sababu kilichowapelekea mfanye jambo mmekatazwa ni kitu gani? Kitaeleweka. Madhara yatakuja kwenu wenyewe mkimgomea. Idh, kwa sababu laisa ala rasuli illa tabligh risala, jukumu pekee la mtume si zaidi ya kufikisha ujumbe aliotumwa. Waqad adda ma alaihi, na kwa hakika mtume wenu katekeleza wajibu wake, alichotumwa kafanya. Wallahu yantakimu mimman asahu wa khalafa amrahu, Allah atakwenda kulipiza kwa kila aliyemuasi mtume wake na akenda kinyume na maagizo aliyopewa. Kila aliyemuasi mtume na akenda kinyume na maagizo ya mtume, Allah atamlipizia siku ya kukutana naye. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yeye katika ulimwengu huu. Allahu jalla wa ala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. La maabudun siwahu, hapana mola mwingine wa kuabudiwa zaidi yake. Wala khaliqun ghairuhu, wala hapana anayeumba zaidi ya Allah. Vyote mnavyoviona ni viumbe, muumbaji ni yeye peke yake. Alaihi li'timadu wa ilaihi almarji'u walmaab, wote kama viumbe mnatakiwa mumtegemee yeye, na mkiondoka hapa kwake yeye ndiyo marejeo yenu na ndiyo mafikio yenu ya kituo chenu cha mwisho. Kwa hiyo lazima muwe na maandalizi na siku ya kukutana naye. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah wanapaswa wategemee waumini. Waumini wote wanapaswa wamtegemee Allah, wasitegemee chenginecho. Wa ala Allahi, na kwa Allah, falyatawakkalil mu'minun, na wategemee basi waumini. Yani fa alaihi wahduhu, kwake Allah peke yake. Tawakkalu ayuhal mu'minun, tegemeeni kwake Mola wenu enyi waumini. Fi jamii umurikum, kwenye mambo yenu yote mumtegemee Allah. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi, wa huwa tahridun wa hathun linnabii sallallahu alayhi wasallama ala tawakkuli ala Allah. Maagizo haya ni msisitizo, ni himizo, anahimizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asimamie suala la kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe awe mfano na watu wawe wanamuiga Mtume jinsi ya kutegemea kwa Allah. Waliltijau ilaihi, na watu wajielekeze kwake kwenye mambo yote, wajielekeze kwa Mola wao. Wa fihi taalimun lilumma, kwenye aya hii kuna elimu unaelimishwa umma, Dhalika, uwe na tabia hiyo. Kama ni waumini waishi wakiwa na maelewano na mahusiano mazuri na Mola wao aliyeumba, wamtegemee, wampende, wamheshimu, wamtii. Bi an yaltajiu ila Allahi, umma unatakiwa utegemee, yani ujielekeze kwa Allah. Wayathiqu binasrihi wa ta'yidihi, na wawe wana imani ya kupata nusra kwa Allah na msaada wake. Wategemee msaada na nusra kwa Allah, wasitegemee msaada na nusra kwa mwingineo asiyekuwa Allah. Ndio maana ya maneno hayo, Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Allah ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hakuna zaidi yake katika ulimwengu huu, na waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ifuatayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum, hakika katika wake zenu. Min wanasema litabiidhi, sio wote, baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu. Unaweza ukawa na mke, mnaelewana, mnapendana, umemind, lakini mbele ya Allah mkeo akawa adui yako namba moja. Unaweza ukawa na watoto unawasimamia unavyotaka, unakaa nao vizuri, lakini uangalie katika points nyingine wanakuwa ni maadui zako watoto wako upande wa Mola wako. Lakini fahdharuhum. Kwa hiyo enyi waumini, wameitwa waumini hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu baadhi yao, aduwan lakum, ni maadui kwenu. Fahdharuhum, tahadharini sana na wake zenu na tahadharini sana na watoto wenu. Utashangaa, lakini kwanza usishangae, hii ni aya, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Khaliqu, aliyeumba, yeye ndo anajua siri za viumbe wake. Lakini wewe mwenyewe utasema, mke wangu mimi ana baya gani kwangu? Mwaka wa 25 huu tuko wote, hatujakerana, sijampa talaka hata moja, hajaniudhi. Lakini zingatia, hiyo kuwa mnaelewana sana, ndani yake inawezekana ndo kuna viashiria vya huo uadui wenyewe. Kivipi? Twende tutafahamu. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, inna ba'dha zawjati, hakika ya baadhi ya wake, wal auladi, na baadhi ya watoto, a'da'un lakum, wanakuwa ni maadui kwenu. Yasudunakum an sabilillahi, uadui wenyewe wanakupozeni, wanakuzuilieni kuiendea njia ya Allah. Yani performance yako kwenye dini inapungua kwa kulinda mapenzi ya mke au mapenzi ya watoto. Kulikuwa kuna mambo ufanye kwa 80%, lakini hawakupi muda au mwanya mke na watoto kuyafanya hayo mambo, utayafanya kwa 20% au 10%. Sasa hii si hasara hii? Yaani tuseme unafanya biashara, ulikuwa upate milioni 100 kwa mwezi, lakini kwa sababu tu ya vikwazo, resistance ya mke na watoto, ukapata milioni 18, 20. Sasa we huoni hapa umerudi nyuma sana? Yaani kilichozuia usifike lengo la milioni 100 ni mke au mtoto. Pengine kazi zako unatakiwa utoke mapema asubuhi, ambia saa hizi mimi sijazoea mambo hayo bwana, kaa kwanza. Unatoka saa 5 na machumi asubuhi. Unaona? Yeye kakuzuia kwa sura ya kwamba anakupenda, anataka uweko machoni tu, lakini kumbe ule muda ambao kakuzuia kuna mambo muhimu kwenu wewe na yeye unayafuatilia. Sasa basi bibi, nitakaa. Unakaa nyumbani, mnatizamana, mnacheza.
Kuna mambo muhimu kwenye muda ule ndo ulikuwa uyafanye, hayafanyiki, kisa bibi kazuia, na watoto ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo sababu ya huu adui, Allah anasema yasudunakum an sabilillahi, wanakuzuilieni na njia ya Allah. Performance yenu kwenye dini inakuwa ndogo kwa sababu ya kuwaendekeza mke na watoto. Wayuthabitunakum an taati llahi. Atathabut ni kule kukushika mkanda hivi, anakubwetekeza. Kuna mambo ufanye hufanyi. Pengine usiku mwenyewe umesema mimi nitajitahidi usiku nisikose angalau rakaa 5 za tahajudi na witiri kabisa. Hakuruhusu kusimama usiku, wakati huo anakutaka, basi mkumbatiane tu. Unaona, kuna jambo tenda pale unataka ushughulikie, kwake yeye inakuwa ngumu, hakuzoea, haipendi, basi ile unaiacha, unamuendekeza yeye. Ndo mifano manake natoa. Yuthabitunakum an taati llahi, wanakubwetekezeni, wanakufanyeni msifanye vizuri kwenye mambo ya kumtii Allah kwa kulinda mapenzi na maelewano nao. Fahdharu, kwa hivyo tahadharini, antastajibu lahum, kuwaitikia kila wanalotaka. Kweli watafoka na wana maneno ya shombo sometimes, anapenda akitoa oda yake utekeleze, lakini na wewe unatakiwa uvae uhusika, uchukue dhamana yako, umpe maelekezo. Fahdharu antujibuhum, tahadharini kuwaitikia au kuwasikiliza, watutiuhum, na kuwatii kwenye maagizo wanayokupeni. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, sababu ya kushuka hii aya, inna qauman aslamu, kuna watu wengi walisilimu Maka pale. Walisilimu watu wengi Maka, ni Waislamu, lakini tunajua mazingira ya Maka yalikuwa magumu, watu hawana uhuru wa kuabudu. Huyo anayesilimu anajitahidi afanye siri usijulikane Uislamu wake. Lakini ilikuja wakati baada ya miaka 13 ya maisha ya Mtume Maka, wakapewa amri waumini wote wahame Maka, wahamie Madina. Ile ilikuwa ni lazima, hijra. Kwa hiyo agizo la hijra limekuja, watu piga ua wakatoka kwa gharama yoyote ile, wakaondoka. Wengine wakadhibitiwa, wengine wakanyang'anywa mali zao, wengine wakafanywa hivi, lakini walitoka kutekeleza agizo la Allah. Wa aradu lhijrata, walikusudia wafanye hijra baada ya agizo kuja. Narudia tena, qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri kwenye kutafsiri aya hii wamesema hivi, sababu ya hii aya, inna qauman aslamu wa aradu lhijrata, kuna watu walikuwa ni Waislamu Maka, na lilipokuja agizo la kuhama Maka walikusudia wahame, lakini kule kuhama kwao, fathabatahum azwajuhum, wake zao ndo wakawazuia. Sasa tunakwenda huko ugenini, kule anatujua nani? Hapa ndo tuna nyumba yetu, hapa tuna hichi chetu, hapa tuna hivi, hapa hivi, tena na shingo kakuwekea begani. Basi mke wangu sijali, hatwendi. Agizo ni lazima, kama la kijeshi lile, tokeni nendeni. Yeye anakwambia itakuwaje, tunaondokaje sasa, tubakie hapa hapa, hapa kuna ndugu zetu, kuna halo pale, anataka na yetu mtazame tazame, kuna hivi. Mahesabu yanakaa upande. Fathabatahum azwajuhum wa auladuhum anil hijra, walitaka wafanye hijra kutekeleza agizo la Allah, lakini walizuiliwa na wake zao na watoto wao. Wake na watoto ndio waliowazuia baba zao, waume zao kuhama. Sasa kuhama kuna faida zake. Waliotangulia wakaenda kule mapema, walipata nafasi ya kujiandaa, wakawekeza, wakajijenga kimaisha, halafu wakawa na fursa pekee ya kupata mtiririko wa darasa zao, wanasoma kila siku kitu kipya. Kwa hiyo waliotangulia kufanya hijra walikuwa mbali kielimu, waliwekeza kule wakapata misingi ya maisha, Wakajenga nyumba, waliokuwa hawakuoa wakaoa, wakapata watoto. Wengine wameng'ang'ania tu kukaa Maka ambako hawana uhuru wa kuabudu, hawasomi chengine kipya. Huyo mtume keshahama. Falam yuhajiru, wao wamebaki Maka, hawakufanya hijra illa baada muddatin, isipokuwa baada ya muda mrefu ndo na wao tena wakasema basi na sie twendeni Madina. Lakini falamma atau rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, walipomwendea mtume kule Madina sallallahu alayhi wasallam, raau nasa kad faquhu fi dini, waliwakuta wenzao wako mbali, weshasoma, wako kwenye viwango vikubwa kabisa vya elimu ya dini. Wao ndo wanakuja waanze fresh, wana start fresh. Fanadimu, wakajuta, ah, tumekosa mengi, tuko nyuma sana. Wale waliobakia wakachelewa Maka, fanadimu, wakajuta, waasifu, wakajisikitikia kwa kile walichofanya, wahamu bimuakabati azwajihim, wakaazimia kuwatia adabu wake zao. Yani mtu ana realize sababu ya hili ni kumsikiliza huyu mwanamke, kanipotezea mengi, kanirejesha nyuma sana, kafanya kafanya. Pale mwanzo hakujua, kaona anabembeleza penzi, baadaye ndo kaja kuona hasara yake, nasema sababu ni huyu. Kwa hiyo walikusudia baadhi yao wawape adabu azwajuhum, wake zao, wa auladuhum, na watoto wao. Wawape adabu azwajahum wa auladahum, wake zao na watoto wao. Maana watoto wengine wana sauti, wana hoja hizo, wakikuwekea CPA mwenyewe unanyongea, unasema kijana kasema kweli, kijana kanyoosha maelezo, unamsikiliza. Sasa hii ndo sababu Allah akasema tatizo ni nyinyi kuwasikiliza wake zenu na watoto wenu. Fanazalatil ayatu alkarima, hiyo ndo ikawa sababu ya kuteremka hii aya tukufu. Na imekuja sio kwamba watekeleze kile walichokusudia kuwatia adabu. Aa, kama ushakosa uliyoyakosa ndo umeyakosa tu, lawama zinarudi kwako wewe mwenyewe. Hichi unachokijutia sasa hivi jilaumu mwenyewe. Wal ayatu, aya hii taumu kulla man inshaghala an taati llahi, inawaenea watu wote ambao wako bizi na mambo yao wakaacha kuwekeza kwenye taa ya Allah. Wote wanahusika na aya hii, hata kama hawasikilizi wake zao na watoto wao, wote inawahusu hii aya. Kuna jambo linawashughulisha, hilo kwao ndo lina kipaumbele, limechukua nafasi kubwa kwenye maisha kuliko kwenda katika mambo ya taa ya Allah au kuwekeza katika dini kama kuongeza maarifa ya elimu au kusaidia mambo ya maadili ya akhlaqi yaingie kwenye jamii. Wote aya hiyo inawahusu. An taati llahi, wakaacha kumtii Allah, bil azwaji wal auladi, chanzo kikawa ni wake na watoto na wengineo tena na vitu vinavyofungamana na wake na watoto. Lakini Allah akawapa muongozo wale walioazimia kuwatia adabu wake na watoto wao. Allah akawaambia, wa in ta'fu watasfahu wataghfiru fa inna Allaha ghafuru rahim. Hiyo hamtopata punishment. Punishment yake ni hiyo kujuta kwenu, kwa sababu mmeshaona pengo mlilolipata, hasara kubwa, mmepigika. Muda mlioupoteza kule kwenye ujinga, mngekuja zenu huku muda ule mngekuwa mko mbali sasa hivi, hadhi zenu zingekuwa ziko juu. Yaani wewe unakuja wenzako wana masters kwa mfano, kwa vipimo vya elimu vya sasa wana masters, wewe kule uko darasa la 7 au darasa la 4. Sasa si lazima ujute, wenzako huku wako mbali kielimu sasa hivi, ushajifunza mengi, wamechange kabisa kimaisha na kiimani, wewe unakuja unaanza tena upya, lazima ujute. Allah akaambia wa in tafu, mkisamehe, yani acheni kuwapa adabu au wahusika. Watasfahu, puuzeni hicho kilichotokea. Wataghfiru, na sameheni.
Wasameheni wake zenu na watoto wenu, msiwatie adabu yoyote. Wa in afautum anhum, kama mtapuuzia kilichotokea, fanyeni kama hapajatokea jambo, msiwatie lawamani, wachukulieni. Fi tathbitikum anil khairi, kwa sababu wao ndo chanzo, wamechangia kukuzuilieni msiende kwenye kheri. Kweli ni chanzo wao, lakini msiwachukulie hatua yoyote. Wasafahtum amma sadara minhum, yapuuzieni yale ambayo yametokana na wao, wake na watoto, msiwachukulie hatua yoyote. Waghafartum lahum, na mkiwasamehe, yani muwasamehe, msichukulie hichi alichonifanyia sitomsamehe, nitamtia adabu, wasameheni. Ghafartum lahum zalatuhum, wasameheni kuteleza kwao, wamekosea, msiwatie adabu. Kama mtafanya hivyo, fa inna Allaha ghafuru rahim, Allah na yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, na nyinyi pia atawasamehe. Kosa kweli limetokea, nyinyi mmefanya uzembe. Sasa hivi umeshaona athari ya uzembe wako, unatafuta pa kuangushia lawama. Hapana, wasameheni, puuzeni, Allah na yeye atawasamehe. Lakini palipong'oka jino ndo panabaki pengo tu. Unaona bwana, na pengo la mtu mzima halizibiki, la mtoto jino liking'oka anaota jengine. Lakini hapa wewe unajua hasa hapa nimekula hasara kwa sababu nimemsikiliza mwanamke. Hapa nimekula hasara kwa sababu niliwaendekeza watoto. Lakini pamoja na kujua sababu ni hii, usifanye chochote. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, ndo maana yake. Kwa hiyo Allah aliwakataza wasichukue hatua yoyote ya kuwatia adabu waliosababisha wao kuchelewa. Sababu ni wao wenyewe ndo chanzo, hawakuvaa ule uhusika. Kama viongozi wa familia walikuwa wanaongozwa, ndo uzembe ule walioufanya ukawagharimu baadaye.